Wizara ya utalii imeweka ama imewataka Wakenya kutoka kote nchini kujiunga kwenye mchakato wa kuitangaza Kenya kama sehemu nzuri ya kuzuru duniani, washikadau katika sekta hiyo wakilenga kuongeza idadi ya watalii wa kigeni kufikia milioni 5 ifikapo mwaka wa 2027. Akizungumza wakati ama katika eneo la Mama Ngina Waterfront, kaunti ya Mombasa, wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Utalii, Waziri wa utalii na Wanyamapori Rebbeca Miano amesema sekta ya utalii inashuhudia ukuaji wa kipekee ambapo mwaka wa 2024 umeweka rekodi mpya ya wageni wa kimataifa milioni 2.4, ongezeko la asilimia 15 ikilinganishwa na mwaka uliopita.
And we know that tourism is a critical pillar for our economy. It is a source of employment, especially for the young people. Over 80% of all the employees in the tourism sector, hospitality sector, are actually the youth. It is also important for economic empowerment. Tourism is also a great earner of foreign currency. If you look at our economy, it is powered 10% of GDP by the tourism sector, and therefore it is a sector worth celebrating. I also would like to say that we are on an upward trajectory, and that is undeniable because we have seen the numbers.
We have seen some very, very positive strides in whatever it is that we are doing, from the advocating for open sky policies, from advocating on having a tourism unit in our inspectorate, from advocating involving in the private sector together with the public sectors for purposes of the growth of tourism. So yeah, it's been a very beautiful day. Today we held a walk. Later on, of course, there'll be so much that is going to be showcased. Entrepreneurs from Mombasa showcasing what it is that Mombasa has to be able to offer.